Jengo zuri, lakini sasa speed ni ndogo sana. Lini mnakabidhi jengo hili?
Mheshimiwa, tunaomba utupe mpaka mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
Ndio.
Naomba niambie jengo limechelewa sana. Serious, lazima tuzungumze ukweli. Watu wa Itigi je, mnakaa pale sehemu ambayo ni mbovu kabisa, haifanani na nini. Na mmeanza kusota muda mrefu sana. Na lengo la mradi huu ni kwamba mradi ukamilike, watumishi waweze kukaa sehemu salama. Kama mwanzo mlisema tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 lingeisha. Leo hii tarehe 10 ukiniambia bado mpaka tarehe 30, najua engineer unanipa story tu. Tarehe 30 tutakuwa hamjamaliza jengo.
Mkuu, kwa ground floor nitakuwa kwa sababu nimeshafanya manunuzi ya vitu vyote vinavyohitajika kukamilisha ground floor. Na madirisha tayari yapo.
Sehemu tunakofanya tunapiga hii kote tunatumia nani nani? Maanake ceiling ni ile eneo la juu tu.
Ndio.
Tarehe 30 nikija hapa ninakuta nini kilichomalizika?
Ground floor yote itakuwa imekamilika.
Mpaka nikisema jengo hili limekamilika kabisa ni lini?
Sasa kuna kazi ambazo hela zake hatujalipwa za juu, ambapo walisema kwa sasa hela hawana. Kwa hiyo tunategemea kama tukipewa hizo hela na juu tutakuwa tumemaliza. Ndio. Kwa sababu kazi ya juu zimebaki ni vitu vidogo vidogo vya kumalizia.
Tarehe 15 itakuwa imefunguka. Sawa? Hizo certificate nani wasilie nani, kwa sababu jengo hili litakiwa fedha yake ilikuwa limeshatengwa kuwa limalizike nani, ingekuwa jengo limeshaisha. Isipokuwa speed yenu ndio ilisababisha jengo mpaka limefikia hapa. Kwa hiyo hapa na hapa provision mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 jengo hili 100% nataka nione kwamba jengo lote limeisha. Sio ground floor, limeisha lote.